Leo nimekuona na kanzu mzee wangu.
Gabo atabaki kileleni.
Mambo vipi mzee wangu?
Fresh soke soke, naitwa Pierre Konki Fire number 1 East Africa. Nipo ndani ya Sabasaba, niko katika eneo moja la mshikaji wangu mmoja mkubwa sana anaitwa Gabo Gabo Gabos.
Gabo, hili kombe la nini hili?
Hili ni kambo, yani hili hapa ni kama tuzo. Hii ni tuzo ambaye amepata mshikaji wangu Gabo. Na mimi nampa hongera sana kupitia sinema zetu ameweza kufanikiwa kupata hichi kitu. Ni tuzo ambayo ni kubwa sana na ni heshima kubwa sana. Yeah.
Imekuwa ni kipindi ambacho waigizaji, ikiwa na wewe pia sasa hivi umeingia kwenye tasnia ya uigizaji Tanzania kama Gabo. Kwanza tunazungumziaje tasnia nzima ambavyo toka ulivyoingia katika movie?
Hakusema kweli, sasa hivi watu wanajitahidi zaidi kuwa kisasa zaidi, hasa kama Gabo. Gabo unajua yuko juu sana, yuko juu sana mawinguni yani anajitahidi sana sana mshikaji wangu, namkubali kinoma noma, kinoma lile.
Lakini kwa wapo waigizaji wengine wazuri,
Ndio wapo wazuri, lakini kila mtu na nguvu yake na pawa yake. Lakini ukiangalia Gabo, Gabo yeye yuko juu sana navyomuona mimi na hata wengine jinsi wanavyokuwa namuona.
Wapo wengine kama wakina Madebe, Lidai, ni watu ambao
Yeah, lakini mimi na Gabo naona iko zaidi sana, zaidi sana. Kuna vitu anavipangilia vile official. Hata jinsi anavyoongelea mambo yani ni sawa sawa.
Kitu gani ambacho kimekufanya mkubali Gabo zaidi kuliko waigizaji wengine?
Najua na napenda jinsi anavyo act vile. Ana act vizuri sana. Yeah.
Labda kwenye movie zako ambazo wewe unakuwa unacheza, labda kuna movie yote ambao unaweza ukaiandaa hivi karibuni ambayo Gabo anaweza kuhusika?
Bado. Labda sio yeye, labda aandae, lakini mimi kwa sasa bado kidogo. Yeah.
Leo nimekuona na kanzu mzee wangu.
Gabo atabaki kileleni. Chi! Kiboko yao. Yeah.
Bwana Pierre, mimi nataka nipige story, tuendelee kupiga story na wewe. Umekuwa wasanii sasa hivi umekuwa na mambo ya kujitamba sana kwenye mitandao ya kijamii. Hasa hasa hawa wa Bongo Movie, kila mmoja akijiona yeye ni mkubwa kuliko mwenzie. Hii unaizungumzia?
Hiyo haitakiwi kujiona wewe mkubwa zaidi au wewe unaweza zaidi. Wote ni sawa, isipokuwa tunazidiana tu kwenye vipaji. Mwana mfano kama mimi siwezi nikajianza kujitapa, mimi nimepata umaarufu na nini, hiyo kitu mimi kwangu haipo, siwezi nikajitapa mimi. Kwa hiyo wote mimi nawachukulia tu wote sawa, kwa sababu sote ni binadamu. Kwa mfano kama ukimwona Gabo, Gabo wewe huwa hajitapi wala hajitambi wala yani ajione sijui nani, yeye anathaminisha binadamu wote ni kitu kimoja, isipokuwa tunazidiana tu katika michezo. Yeah.
Wanasemekana wasanii hawapendani, hawakubaliani. Hii kwa upande wako unaizungumzaje toka ulivyoingia, hiyo umeionaje?
Hiyo sio kitu nzuri, kwa sababu wote tunatakiwa tushirikiane, ndipo mambo yanaenda sawa. Sawa, wewe ukinichukia mimi na wewe mimi namchukia yule, hivyo vitu vinakuwa viendi na hatuwezi tukashikamana na hatuwezi tukajenga nchi. Umeona, kwa mfano unakuta Diamond ameenda wapi huko kwa ajili ya tuzo, unakuta sisi Watanzania wenzake baada ya kumshangilia tu wengine tunaanza kumbeza na nini, hatupendi, yani tunamwombea mabaya siweze kuchukua ile tuzo, wakati ile tuzo kama hii hapa ya Gabo, umeona kama mimi nilivyokuwa nimeishika hapa, anaileta hapa Tanzania, sio kwamba anaiacha kule. Umeona, ni mali ya Tanzania ameenda kuchukua. Sasa tunatakiwa tupendane wote, tuwe kitu kimoja, tushikamane, tujenge nchi yetu kwa pamoja. Yani
Lakini ulivyoiona wewe kwamba ile chembe chembe ya kutokuelewana na kutokupendana ipo kweli ndani yake?
Hiyo unajua kutakiana mabaya, yani wewe usiendelee, uwe chini zaidi. Sasa hiyo sio kitu nzuri.
Kwa mwendelezo huu ambao unaenda sasa, unawaambia nini wasanii mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava lakini pia hata wa movie?
Mimi nachowaambia wasanii wote tupendane, tuwe kitu kimoja, yani ni hivyo, tusibezane, tusichukiane.
Kumekuwa na mwendelezo pia hata wasanii wa Bongo Flava nao pia iko hivyo, watu ambao kama hawaelewani kama ambavyo inasemekana kwenye movie. Sababu nimetoka kuzungumza na wasanii wengi wa Bongo Movie, kila mmoja anajinasibu kwa aina yake kwamba mimi ndo namba moja kwa sasa hivi Tanzania. Na mtu ambaye nimetoka kuzungumza naye wiki moja iliyoisha alikuwa ni Madebe. Lakini pia hata kwenye muziki wa Bongo Flava hivyo hivyo, watu wanazidiana baadhi ya vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya, lakini wengine kuna vitu ambavyo inasemekana vifanya. Unahisi hii inatokana ni kwa nini hasa? Kuna kitu gani?
Ngoja nikwambie jambo moja. Namba moja ujue huwa anatoa mfalme wa falme aliwepo juu mbinguni. Yeye ndio anatoa namba moja kwamba wewe ndio utakuwa namba moja.
Kwamba kama kwa mfano alivyomtoa namba moja Gabo, kama kwa mfano alivyomtoa namba moja Superstar Konki Fire.
Na kwenye mziki naye kamtoa namba moja nani?
Umeona hivyo vitu eh? Kwa hiyo yeye ndo anachagua eh?
Kwenye mziki kamtoa namba moja nani?
Namba moja ni Diamond tu, hakuna mwingine eh.
Mbona inasemekana sasa hivi kama Harmonize ndio amechukua nafasi?
Namba moja Tanzania ni Diamond ni hivyo yani tusiende mbali, sipia majungu sina. Namba moja ni Diamond tu.
Kwa hiyo wewe ndio ni mtu ambaye utakuja kuishika nafasi ya Gabo sasa.
Kushika nafasi ya Gabo?
Kwa sababu unasema na wewe utakuja kuwa namba moja. Kwa hiyo utakuja kumshusha Gabo kae wewe.
Mimi siwezi nikasema kama anakuja kushika nafasi ya Gabo, hapana. Mimi mambo yangu kama mambo yangu na Gabo mambo yake kama mambo yake. Mimi mambo yangu ni mambo ya ukomedi. Gabo yeye ni mambo yake ya uigizaji. Si unaelewa vitu ambavyo ni tofauti hapo. Kuna ukomedi na uigizaji. Kwa hiyo kuna vitu tofauti. Mimi ni drama kwa jina lingine au uchekeshaji.
Nakumbuka mwaka mmoja uliopita nilipata kupiga story na wewe, lakini moja kati ya kitu ambacho nilikuuliza PIERRE, umeoa una mke? Ukaniambia bwana, mimi bado bwana, mke wangu ni hivi vyombo. Sababu nilikuta kuna vyombo fulani umeviweka mezani pale. Ukaniambia mimi hivi vyombo ndo naishi navyo. Nakuuliza tena lile swali bwana, baada ya mwaka mmoja kupita. Vipi sasa hivi bwana, bibi yupo?
Yupo, lakini bado kuna maandalizi tunayandaa. Gabo ni binadamu. Kwa mfano kama ukimwona Gabo wewe huwa hajitapi wala hajitambi wala yani ajione sijui nani. Yeye anathaminisha binadamu wote ni kitu kimoja, isipokuwa tunazidiana tu katika michezo. Yeah.
Wanasemekana wasanii hawapendani, hawakubaliani. Hii kwa upande wako unaizungumzaje? Toka ulivyoingia hiyo umeionaje?
Hiyo sio kitu nzuri, kwa sababu wote tunatakiwa tushirikiane, ndipo mambo yanaenda sawa. Sawa, wewe ukinichukia mimi na wewe mimi namchukia yule, hivyo vitu vinakuwa viendi na hatuwezi tukashikamana na hatuwezi tukajenga nchi. Umeona, kwa mfano unakuta Diamond ameenda wapi huko kwa ajili ya tuzo, unakuta sisi Watanzania wenzake baada ya kumshangilia tu wengine tunaanza kumbeza na nini, hatupendi, yani tunamwombea mabaya siweze kuchukua ile tuzo, wakati ile tuzo kama hii hapa ya Gabo, umeona kama mimi nilivyokuwa nimeishika hapa anaileta hapa Tanzania, sio kama anaiacha kule. Umeona, ni mali ya Tanzania ameenda kuchukua. Sasa tunatakiwa tupendane wote, tuwe kitu kimoja, tushikamane, tujenge nchi yetu kwa pamoja. Yani
Lakini ulivyoiona wewe kwamba ile chembe chembe ya kutokuelewana na kutokupendana ipo kweli ndani yake?
Hiyo unajua kutakiana mabaya, yani wewe usiendelee, uwe chini zaidi. Sasa hiyo sio kitu nzuri.